Nitaenda moja kwa moja kuelezea programu za shirika la Watu, Simba na Mazingira. Kwanza kabisa, programu ya kwanza ni programu ya kutatua mgogoro baina ya binadamu na simba. Katika programu hii tunafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tuna mabalozi wa uhifadhi wa wanyamapori hasa hasa simba. Katika mabalozi hawa majukumu yao ni kuleta taarifa, kuchukua taarifa ambazo zinatokea kijijini zinazohusiana na uhifadhi wa simba, lakini pia zinazohusiana na matukio yote ya wanyamapori wanapoingia kijijini, wao wanatuletea taarifa, alafu sisi kama shirika tunazifanyia kazi na kuziripoti katika mamlaka husika. Lakini shughuli ya pili katika programu hii ya kutatua mgogoro baina ya binadamu na simba, tuna vituo vya tahadhari za migogoro baina ya binadamu na simba kwa njia ya vipaza sauti. Mpaka sasa tuna vituo 6, na vituo hivi kazi kubwa tunazoifanya ni kutoa taarifa pindi mnyama anapoingia katika kijiji. Tunatoa taarifa kwa njia ya matangazo, kwa taarifa wanakijiji waweze kuchukua tahadhari kabla mnyama hajaleta madhara. Lakini pia shughuli nyingine ambayo tunaifanya katika programu hii ni ujenzi wa maboma hai kama njia ya kuzuia wanyama waharibifu kuleta hasara kijijini. Kaya hizo zinatakiwa ziwe zimeshawahi kupata matukio ya mnyamapori kuingia kijijini au kuingia katika kaya na kufanya uharibifu, kula mifugo. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kutatua mgogoro baina ya binadamu na simba, ili binadamu abaki katika eneo lake au simba anapokuja katika kaya akute tayari kuna kizuizi cha kumfanya yeye asiweze kufanya uharibifu. Hiyo ni programu ya kwanza. Lakini programu ya pili ni programu ya uhifadhi wa makazi ya viumbe hai. Katika programu hii tunafanya kusimamia uendelevu wa jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia swala la pili tunafanya uhifadhi au urejeshaji wa makazi ya viumbe hai kupitia upandaji miti pamoja na elimu ya uhifadhi wa mazingira. Lakini pia katika hii programu ya uhifadhi wa makazi ya viumbe hai tunafanya ufuatiliaji wa idadi ya wanyamapori pamoja na mienendo ya wanyamapori katika jumuiya za uhifadhi wa wanyamapori WMA. Mpaka sasa tumeweza kuweka kamera katika hifadhi ya jumuiya ya uhifadhi ya Mpimbwe ili kuweza kupata idadi na mienendo ya species mbalimbali ambazo zinakuwa zimeingia katika jumuiya ya uhifadhi ya wanyamapori ya Mpimbwe. Programu ya tatu ambayo tunadili nayo kama WASIMA ni programu ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uhamasishaji. Katika programu hii shughuli nyingi ambayo tunaifanya ni kuelimisha wanakijiji kuhusu uhifadhi wa mazingira pamoja na wanyamapori kupitia mikutano ya hadhara, kuonyesha sinema za uhifadhi wa mazingira, lakini pia tunaelimisha wanafunzi kupitia vilabu vya wanyamapori mashuleni. Lakini swala lingine ni kutoa vipindi vya redio vinavyohusu elimu ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mazingira kwa ujumla. Kitu kingine, kuna vipeperushi ambavyo vinakuwa vimeandikwa vina ujumbe wa kutoa elimu ya uhifadhi wa mazingira. Vyote hivyo tunavifanya katika programu ya kutoa elimu pamoja na uhamasishaji. Lakini programu ya mwisho ni programu ya jamii na maisha. Katika programu hii tuna vikundi vya ufugaji nyuki. Mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe tuna vikundi viwili, ambapo kikundi kimoja kipo Kibaoni kinaitwa Malkia wa Nyuki, kikundi cha pili kipo Mirumba kinaitwa Mwanamke Jasiri, na kikundi cha tatu kipo Nkasi mkoa wa Rukwa. Katika programu hii ya ufugaji wa nyuki tunatoa elimu juu ya ufugaji wa nyuki kwa vikundi hivi, lakini pia tunawawezesha vifaa kwa ajili ya programu hii, lakini pia tunawasaidia mbinu mbalimbali na jitihada mbalimbali za wao kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo programu hii imekuwa ni nzuri kwao kwa sababu ni chanzo cha mapato na pia inasaidia wao kujikimu kimaisha na wasiweze kuingia hifadhini na kuharibu mazingira. Nikienda moja kwa moja katika impact ambazo kama shirika kuanzia mwaka 2016 mpaka 2024.
WASIMA imeweza kujenga maboma 33 katika halmashauri zote ambazo tunazifanyia kazi ndani ya mikoa yote mitatu, lakini pia tumeweza kujenga vituo vya matangazo 6. Jambo lingine, tumeweza kupanda miti 345,885 ambayo hii inaweza kurejesha hali halisi ya mazingira na kuweza kuepuka janga la ukame. Lakini pia suala lingine, tumeweza kufikia watu 71,885 kupitia elimu ya uhifadhi wa mazingira, vilabu vya mazingira mashuleni, lakini pia elimu ya uhifadhi wa wanyamapori. Watu 1465 wameweza kutembelea maeneo yaliyohifadhiwa ili kuweza kujifunza elimu ya uhifadhi wa mazingira. Kwa kifupi, hizo ni impact ambazo shirika la WASIMA tumeweza kuzifikia kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa 2024.